Gumzo jipya nchini Kenya ni makala iliyorushwa na kituo cha televisheni cha Citizen siku ya jana. Makala inayoangazia utapeli unaoendeshwa na wafungwa wa gereza la Kamiti, gereza ambalo lina jumla ya wafungwa wapatao 1800 mpaka 2500. Baadhi ya wafungwa hao wameonyeshwa kuwa na sehemu maalum ndani ya gereza wakiendesha shughuli zao za utapeli wa raia nchini Kenya. Wafungwa hao matapeli wanaishi maisha yasiyo ya kawaida gerezani, wakitumia simu kuwatapeli wa Kenya kibiashara au hata kifamilia. Walengwa wa utapeli huu pia ni watu wanaoishi mataifa ya nje kama Somalia na raia wengine wa Kenya wameripotiwa kupigiwa simu na kutapeliwa na wafungwa hao. Wafungwa hawa hufanya utapeli huo kwa kushirikiana, huku ikielezwa pindi mmoja akitapeli, mwingine anahakikisha miamala inayotokana na utapeli huo inahifadhiwa. Simu zinazotumika na wafungwa hawa zina uwezo wa kubadilisha sauti ya kuwa ya kiume, sauti ya kike au hata sauti ya mtoto, na zina uwezo wa kuhifadhi mpaka laini za simu tatu zenye namba tofauti. Baadhi ya askari wa gereza hilo la Kamiti wamedaiwa kushiriki katika kufanikisha uhalifu huo, huku ikielezwa kulipwa hadi kiasi cha shilingi 5,000 za Kenya ili kutunza siri za wafungwa hao kufanikisha uhalifu huo. Swali linalobakia kutoka kwenye makala hiyo ni je, nani anayefadhili mtandao huo wa uhalifu licha ya kuwepo na ulinzi ndani ya gereza hilo la Kamiti? Endelea kukaa nasi kujua ni hatua zipi zitakazochukuliwa na serikali nchini Kenya kudhibiti uhalifu huo unaofanywa na wafungwa baada ya kurushwa kwa makala hiyo.